Salum Hangaika, kijana mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa kitongoji cha Msufini, kijiji cha Kilindoni, kisiwani Mafia, ametoroka kijijini hapo mara baada ya kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 4. Mawio Belhifadhi, jina la mtoto aliyefanyiwa udhalilishaji huo, na kuzungumza na mama mzazi, ameeleza amebaini mtoto wake kufanyiwa kitendo hicho wakati alipoenda kumchukua alipokuwa akicheza na wenzie.
Mwanangu jana niliwatuma kwa jomba yao ili wakacheze majira ya saa 8 ya mchana. Nimekaa kaa mimi nimeenda kule majira ya saa 11, saa 12 nimeenda ili kuwachukua. Nilifika sehemu niliowatuma waende, hawa hawapo, yeye na dada yake. Nikauliza wanangu wako wapi? Wanao hawapo, ila huyu mmoja yupo, usimpige. Nikamwambia hao walioondoka nitawapiga. Mimi nilichokifanya nikanaondoka nyuma nyumba, nikawakuta yeye na dada yake. Nikauliza mlitoka wapi? Tumetoka kwenye embe. Kakuangusheni nani? Mjomba Hangaika. Yeye yupo wapi? Ashaondoka. Nikachukua mimi nikaondoka nao mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikamwambia hizi embe 7 na mimi nakupigeni bakora 7 kwa sababu sijakutumeni mwende wapi? Kwenye embe. Nimekutumeni mwende wapi? Kwa mjomba wenu. Nilichokifanya mimi nikawapiga. Nilishakuwapiga Asamu nikamwona Amina chupi yake inaning'inia. Nikamuuliza Amina, umefanya nini? Sababu chupi umetoka hapa haijakuning'inia. Hataki kusema. Nikamwambia 7 nafuta, napiga tena bila kuzihesabu. Bwana akakaisha chini. Hivyo ataka kuwapiga, Amina akasema mwenyewe. Mjomba Hangaika katuona kwa mjomba Sele, katuchukua twendeni embe, na sisi tukafanya tukaenda. Kwenda kule panda juu kaangusha embe. Baada ya kuangusha embe, dada akamwambia kalize embe, mimi nikaniambia twende chakani. Akaniambia nivue chupi, naye akavua chupi, akaniambia nilale, akanitia ndugu wake. Akamwambia hivyo eh. Nilichokifanya nikaacha kuwapiga. Sababu kweli nishaupata na mpiga nikaanza kumsaka huyo jamaa, nimemkosa. Nikaenda kwa jamaa zake, sikuwakuta. Nilisha zangu pale, nimekaa nyumbani na msubiri mume wangu. Mpaka alivyorudi mume wangu saa 3, ndio tukaanza milolongo ya kuzunguka kwenye wenyekiti, mpaka mwenyekiti tukampigia simu, akatupa ushauri majira ya saa 6 hiyo, akatupa ushauri ya usiku. Sisi tulichokifanya alituambia nendeni hospitali, akapima huyo binti, alafu asubuhi tutaenda polisi. Na sisi tukafanya hivyo, tumetoka hapa saa 7.
Akielezea kuripotiwa kwa tukio hilo, katibu wa kitongoji cha Msufini Sudi Jongo ameeleza majira ya saa 3 usiku ndipo walipompeleka mtoto hospitali ya wilaya ili aweze kupata matibabu na kupatiwa ushahidi wa tukio.
Majira ya saa 3:30 kuelekea saa 4 wakaja raia kwenye maeneo ya kitongoji chetu cha Msufini hapa wilayani Mafia, ambao pia ni wakazi wa wilaya hii. Kwa hiyo wakaja kunipa taarifa kwamba kuna tukio limetokea la ubakaji, kwamba kuna mtoto wa miaka 4 amebakwa na kijana ambaye ana miaka 16. Kwa hiyo pale nilichokifanya mimi, kwa sababu ni usiku mwingi na utaratibu wa vituo vyetu vya polisi ikifikia saa 3 wanafunga. Kwa hiyo moja kwa moja ilinipasa niwasiliane na mtendaji wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji. Kwa bahati mbaya kwa mtendaji sikupata mawasiliano, lakini nikapata kwa mwenyekiti wa kijiji ambaye moja kwa moja alinishauri kwamba niwape ushirikiano raia wale wawahi hospitali, na yeye angefanya jitihada za kuwasiliana kituoni pia ili wapate PF3 na mtoto akapate kuchekiwa ili kuthibitisha tukio hili, kwa maana asubuhi taratibu zingine ziendelee. Kwa hiyo moja kwa moja nikawapa maelekezo waende hospitali na kweli walienda. Kwa hivyo asubuhi sasa nikaja nikaonana na mwenyekiti wa kijiji ambaye pia alisimamia kikamilifu kuhakikisha vielelezo vile vinapatikana, na moja kwa moja pia wakapata RB kutoka kituo cha polisi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya mawasiliano na ushirikiano na jeshi la polisi ili kumtafuta mtuhumiwa aweze kuwajibishwa kwa makosa aliyoyafanya.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni Omari Nongwa amekiri kutokea kwa tukio hilo la udhalilishaji na tayari wamesharipoti kituo cha polisi ili kupatiwa ufumbuzi unaostahiki. Pamoja na hayo, Nongwa amesikitishwa na huduma zinazotolewa na wahudumu wa afya hasa katika hospitali ya wilaya katika utoaji wa ushahidi wa matukio ya udhalilishaji.
Moja kwa moja mpaka hospitali.
Na tulipofika hospitali, bahati nzuri ya daktari alikuwa wazamu, ilikuwa muda ule ndo anataka kumalizia, nafikiria muda wa zamu yake. Pale alivyoniona ni mimi na yule mama, kuna maneno alisema umekuja tu kuachia hilo jambo. Basi mimi aliniambia yule mama. Bahati nzuri wakaingia ndani, akawa anamwambia kuwa katika kujaza ile PO3, akasema kuwa huyu mtoto akufanyaje, akuingiliwa. Lakini maelezo ya usiku alisema ameingiliwa. Kwa maana hiyo mimi nikarudi moja kwa moja nikamwacha mpaka yule mama kituoni, kaenda kuchukua rabii na kuipeleka kwa katibu wa kitongoji na taratibu zingine sisi za kumtafuta yule kijana aliyefanya tukio lile tunaendelea nalo.
Labda hili swala la kuwa madokta wanatoa majibu mawili tofauti, hili unalitolea wito gani?
Ili kwa kweli mimi mwenyewe hata vyombo vingine vya kiusalama kama TAKUKURU manake vishughulikie, kwa sababu yeye amethibitisha kuwa amebakwa na mama mwenyewe amesema wakati anamhoji yule binti, kwa sababu yule mtoto mdogo, kwa sababu anasema ameniingiza, nimevua chupi na yeye akavua, wakati kwenye miembe huko walikokuwa amemwambia twendeni miembeni. Lakini baada ya maelezo yake daktari, wakati tendo moja alilofanya hakumwandikia kitu chochote ile usiku, amesema kwa mdomo tu huyu ameingiliwa. Nilitegemea yeye atajaza hata kwenye daftari, kesho yake tuchukue PO3 ile aihamishe aipeleke kule. Na ndio maana mimi nilitumia busara, kwa sababu pale kituoni wakati wa usiku, wakati mwingine unaweza ukapiga simu ukawa hujawapata wale wahusika wa pale, maana kituoni pale.
Kutoka kijiji cha Kilindoni, kitongoji cha Msufini, kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.